إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu zangu Waislamu, huu ni muhadhara wa kwanza katika misururu ya mihadharat itakayofanywa ndani ya wiki hii ya daura hii, daurati al-Imam Shafi'i, imami as-sunna, nasiru as-sunnati an-nabawiyya. Kwa hiyo huu ni muhadhara wa kwanza katika mihadhara mitano itakayofanyika katika daura hii. Kwa hiyo tunawakaribisha ndugu zetu wote waliofika katika daura hii na katika muhadhara huu. Kuna wengine wamefika kutoka Tanzania, wengine wa hapa hapa nchini. Kwa hiyo nyote tunakukaribisheni katika daura hii. Muhadhara huu wa leo napenda nizungumzie mmoja katika maulamaa wa sunna ambaye alidhulumiwa akazushiwa mambo mengi kwamba yeye ni mtu wa bid'a, si mtu wa sunna. Wengi katika nyinyi, katika wale ambao wamepitia katika madaris za kisufia, wamesikia jina la Abdul Qadir al-Jailani. Huyu ndiye nitakayemzungumzia leo hapa katika muhadhara huu, Sheikh Abdul Qadir al-Jailani rahimahullah. Masufi wanamuona huyu ni katika mawalii wao na ni katika mtu wao sufi kama wao, kwa wanamuadhimisha na wamemfanyia mambo mengi ya uzushi wakidai kwamba ni mwenzao huyu Abdul Qadir al-Jailani rahimahullah. Nadhani vijana hao wa sasa ambao hawakupata kupitia katika madaris za kisufi hawawezi kulijua jina hili, lakini sisi tuliopitia madaris zile za kisufi tulikuwa tukilisikia jina hili la Abdul Qadir al-Jailani. Huyu nasaba yake imefika kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Huwa Abu Muhammad Abdul Qadir ibn Musa ibn Abdullah ibn Yahya ibn Muhammad Ibn Daud ibn Musa ibn Abdullah ibn Musa ibn Abdullah ibn al-Hasan ibn al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib ibn Abd al-Muttalib ibn Hashim ibn Abd Manaf ibn Qusay ibn Kilab ibn Murrah ibn Ka'b ibn Lu'ay ibn Ghalib ibn Fihr ibn Malik ibn Quraish ibn Kinana ibn Khuzaimah ibn Mudrikah ibn Ilyas ibn Mudar ibn Nizar ibn Ma'ad ibn Adnan. Nasaba yake imefikia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kupitia kwa Al-Hasan ibn Al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhum ajma'in. Al-Imam Adh-Dhahabi rahimahullah fi Siyari A'lami An-Nubala, katika tarjama ya huyu Abdul Qadir Al-Jailani anasema Al-Imam Adh-Dhahabi, Al-Sheikh Al-Imam Al-Alim Al-Zahid Al-Arif Al-Qudwa Sheikh Al-Islam Alamu Al-Awliya. Amemtaja Al-Imam Adh-Dhahabi katika siyar kwa maneno haya, akamtaja kwamba ni Sheikh Al-Imam Al-Alim Al-Zahid. Alikuwa ni mwenye zuhud, yani anaipa mgongo dunia, alikuwa si mtu wa dunia, ilikuwa ni mtu wa akhira, kupenda akhira na kuacha dunia na mapambo ya kidunia. Hili jambo hili ndilo lililompozea likamtia katika usufi, kwamba alikuwa ni ana zuhud, hapendi mambo ya kidunia, alikuwa anapenda akhira kuliko dunia. Na tasawufu almashru' ndiyo hii ndiyo tasawuf almashru', kwamba mtu anapenda akhira na hapendi dunia, na ndiyo aliyokuwa nayo huyo Sheikh Abdul Qadir Al-Jailani rahimahullah. Mmoja muasir aliandika risala ya doktora Said bin Musfir, akamtaja akaita risala yake Sheikh Abdul Qadir Al-Jailani wa ara'u al-i'tiqadiyya was-sufiyya. Risala yake ya kupata daraja ya doktora aliita hivyo, Sheikh Abdul Qadir Al-Jailani wa ara'uhu al-i'tiqadiyya was-sufiyya. Akaelezea katika mambo aliyoelezea katika risala hiyo, akasema inna Sheikha Abdul Qadir Al-Jailani salafiyul aqida ala manhaji ahli sunnati wal jamaa fi jamii qadaya al-aqida. Asema Sheikh Abdul Qadir Al-Jailani aqida yake ni ya kisalafi, yuko juu ya manhaj ya ahli sunnati wal jamaa fi jamii qadaya al-aqida, katika masala yote ya aqida. Kama annahu yuqarriru wujuba ta'ati ulati al-umur wa adama jawazi al-khuruji alayhim, kama alivyokuwa akithibitisha wajibu wa kuwatii viongozi na kuto juzu kutoka katika taa yao. Alikuwa akikarrir katika manhaji yake, akielezea manhaji hii ya ahlus sunnati wal jamaa, wujubu ta'ati ulati al-umur wa adamu al-khuruji alayhim. Amemuelezea hivi, akaelezea katika mambo yaliyoelezea ni kwamba masufi mambo waliomzushia mengi ilikuwa ni kufanya ghuluu, wakafanya ghuluu katika kumsifu mpaka wakafanya ghuluu nyingine mpaka kumfanyia istighatha huyu Abdul Qadir al-Jailani. Katika mambo aliyoyataja huyu katika risala yake ni hiyo, anasema alikuwa na baadhi karamat, alikuwa na karama kama ilivyo karama kwa Ahlus Sunna wal Jamaa ni jambo linakubalika, na masahaba walikuwa na karama, walikuwa na karamat. Umar ibn al-Khattab, Ali ibn Abi Talib, Walikuwa na karamati. Huyu pia naye alikuwa na baadhi karamat, ndiyo masufi wakampenda mpaka wakawa wanamfanyia istighatha na wakamzushia mambo mengi ambaye huwa minha bari. Wulida hadha sheikh fi Rabi'i thani sanata 470 min alhijra. Alizaliwa huyu katika Rabi'i thani mwaka 470 min alhijra, katika nchi za Tabaristan, na alifia Iraq, alikufa Iraq mwaka 592 min alhijra, pamoja na kwamba kuna ikhtilafu katika tarehe hii ya alipofia ya kufa kwake huyu Sheikh Abdul Qadir Al-Jailani rahimahullah. Huyu alikuwa ni ahadu ulamai al-Hanabila, mmoja katika maulama wa Hanabila, madhhab ya Imam Ahmad ibn Hanbal. Walahu kitab al-Ghunya fi madhhabi al-Imam Ahmad, alitunga kitabu akakiita al-Ghunya katika madhhab ya Imam Ahmad. Shekhe huyu madhlum, wanafunzi wake na wafuasi wake ahlu tasawuf sufia walquburiyin, hawa ndio walomdhulumu wakamzushia urongo mpaka ikafikia baadhi yao kumfanyia istighatha min dunillah, kuwaomba awaokoe badala ya kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, wakawa wanamuomba huyu Abdul Qadir al-Jailani rahimahullah. Na hii ni kwa sababu alikuwa na jambo hili la tasawuf, na tasawuf inda salaf az-zuhd, ni kuipa mgongo dunia. Ama sasa hivi tasawuf ni bid'a, tasawuf sasa hivi ni bid'a na ni uzushi, na wameingiza masufi mambo mengi kama ni alama yao ya usufi. Lakini tasawuf inda salaf az-zuhd, ni mtu kuwa na zuhudi na dunia na kupenda akhira. Lakini sasa hivi wamebadilisha hawa, wamefanya tasawuf ni imefanya ni sufia na ina turuk nyingi, Naqshbandia, Tijania na turuk nyingi walizonazo. Katika baadhi ya nani zao na alama zao ni haya mambo ya maulid, samaa na mambo mengine. Hayo yote ni mambo ya kisufi ambayo sio hiyo tasawuful mashru'. Suila Sheikh Abdul Aziz Ar-Rajihi hal kana Abdul Qadir Al-Jailani ala aqidati ahli sunnati wal jamaa wa anna talamidhahu azzamuhu ba'da wafatihi, faajaba na'am. Sheikh Abdul Aziz Ar-Rajihi aliulizwa, je, huyu Abdul Qadir Al-Jailani alikuwa katika aqida ya ahli sunnati wal jamaa na kwamba wanafunzi wake walimuadhimisha baada ya kufa kwake? Akasema naam, Abdul Qadir al-Jailani kana min as-salihin wa min ulama'i al-Hanabila walakinna an-nasa akafu alayhi ala qabrihi wa ghalaw fihi wa da'awhu min duni an-nas. Anasema watu walikaa katika kaburi yake wakamfanyia ghulu, wakawa wanamuomba huyu min dunillah wa huwa la yarda bidhalik, wakati yeye haridhii jambo hilo. Wa huwa min alulamai alafadil min ulamai alhanabila, ni katika maulamaa watukufu katika maulamaa wa madhhabu ya Imam Ahmad ibn Hanbal. Wadhakarahu Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, alimtaja Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, walahu kitab al-Ghunya. Katika aliyotaja Sheikh al-Islam kuhusu huyu Sheikh Abdul Qadir al-Jailani anasema shaitan yaqul wa huwa anna ash-shaytana tastawli ala ba'd an-nas, Watughrihim bishirki watatasallatu ala almushrikin, sheitani anawatawala baadhi ya watu na anawadanganya watu na kuwafanyia ghurur kwa kufanya ushirikina na kuwasaliti kwa washirikina. Yaqulu Sheikh al-Islam, wa min dhalika anna ba'd ash-shayatin tadkhulu fil qubur, baadhi ya mashetani wanaingia katika makaburi, watukhatibu man yad'uha min dunillah, na kumsemesha yule anayeabudu makaburi min dunillah. Wale mashetani wanamsemesha yule anayeabudu makaburi. Wayasma'u minha as-sauta mithla al-Uzza, asema anasikia kwa hao mashetani au makaburi, anasikia sauti inatoka kwenye makaburi. Mtu anayeabudu makaburi, sheitani anamghuru yule mpaka akenda kufanya ushirikina wake, anasikia sauti kutoka katika kaburi, kama lile sanamu la Uzza, kana yusmau minha sauti, lilikuwa likisikiliwa sauti sanamu lile la Uzza, ni sheitani yule. Fayadhunnu almushriku idha da'ahu annahu yujib, huyu mshirikina anayekwenda kwenye makaburi akaomba, anadhania kwamba ni yule yule maiti anayemuomba anamjibu, kumbe siye nani? Ni sheitani. Yaqulu Sheikh al-Islam, waqad yaqdi lahu hajatahu, na huenda akamkidhia haja zake huyu kuburi anayekwenda kuomba makaburi, huenda yule sheitani akamkidhia haja zake. Fayadhunnu anna almayita huwa alladhi daa wa ajabahu, anadhania kwamba maiti ndiye huyo aliyemuomba na kumjibu. Waqad yanshaqu alqabru, Sheikh al-Islam anasema huenda kaburi lile likapasuka. Thumma yakhruju ash-shaytanu fi surati almayit, kisha anatoka sheitani kwa sura ya yule yule maiti aliyekwenda kuombwa pale min dunillah, wa yusallimu alayhi, na anamsalimia yule aliyekwenda kumuomba. Wayaqul, anasema sheitan, ana aqdi laka hawaijaka, mimi nitakukidhia hizo haja zako unazitaka zote, mimi nitakutekelezea. Hata yughriyahu bishirki, mpaka anamghuru, anafanya ushirikina mtu yule. Wayushajjiuhu ala shirki, na anamshajiisha kwa huu ushirikina. Hakadha dhakarahu Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah. Haya ameyataja Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, mambo anayoyafanya shaitani kwa wale wanaokwenda kuomba wale maiti makaburini. Yaqul wa min dhalik ma yahsulu min ash-shaytan ma hasala li Abdul Qadir al-Jailani rahimahullah, ni katika hayo yaliyopatikana kutokana na shaitani aliyapata huyu Abdul Qadir al-Jailani mwenyewe, aliyapata mambo kama hayo. Qala, asema Sheikh al-Islam, akasema huyu Abdul Qadir al-Jailani, raaitu arshan baina as-samai wal ardi, niliona arsh baina ya mbingu na ardhi, niliona arsh. Fanadani sautun, sauti ikaniita. Qala ya Abdul Qadir ana rabbuka qad asqattu anka alfaraidha wa abahtu laka almaharima kullaha. Sauti hiyo inamwambia Abdul Qadir al-Jailani, mimi ni Mola wako, ana rabbuka, mimi ni Mola wako. Qad asqattu anka alfaraidha, nimekuondoshea faradhi zote, kila jambo la faradhi wewe nimekuondoshea, usifanye tena, kaa tu ulale, pumzike. Wa abahtu laka almaharima kullaha, nimekuhalalishia mambo yote ya haramu, nimekuhalalishia yafanye. Asqattu anka jamia alwajibat, nimekuangushia mambo yote ya wajibu wewe usiyafanye tena. Qala, asema Abdul Qadir Jailani, faqultu lahu, nikamwambia ikhsa ya aduwa Allah, dhalilika ewe adui wa Allah. Fatamazzaqa dhalika alarshu, ile arshi ikavunjika vunjika. Wadhalika nur, na ile nuru ikaondoka. Waqala, Ile ile sauti ikasema tena, najauta minni bihilmika wa ilmika ya Abdul Qadir, umeokoka, umesalimika na mimi kwa upole wako na ilmu yako ewe Abdul Qadir, umesalimika. Baada ya kumwambia ikhsa ya adu wallah, Sheikh Abdul Qadir rahimahullah alifahamu kwamba huyu si Allah, huyu ni mrongo. Kwanza akasema ana rabbuka, mrongo huyu, kama vile alivyosema Firaun. Firaun alisema hivyo hivyo, ana rabbukumul a'la. Hakusema ana Allah, akasema ana rabbukumul a'la. Na huyu naye akasema hivyo hivyo, ana rabbuka, nimekuondoshea mambo yote ya faradhi usiyafanye tena, na nimekuhalalishia mambo yote ya haramu. Qila lahu, akaulizwa Sheikh Abdul Qadir Jailani, akaulizwa kaifa arafta ya Abdul Qadir annahu shaytan, ulimjuaje huyo ewe Abdul Qadir kwamba ni shaytan? Qala araftu biqawlihi asqattu anka alwajibat wa abahtu laka almuharramat, nimemjua aliposema hivi kwamba nimekuondoshea mambo yote ya wajib na nimekuhalalishia mambo yote ya haramu. Wa araftu anna alwajibat la tasqutu an ahadin illa man faqada aqlahu, na mimi najua kwamba mambo ya wajib hayaanguki kwa yoyote isipokuwa yule aliyekosa akili yake, majnun. Majnun ndiyo taskutu anhu alfaraid. Waqala, akasema innahu lam yastati an yaqula ana Allah bal qala ana rabbuk. Pia huyu hakuweza kuniambia ana Allah, bali alisema ana rabbuka, nikajua kwamba huyu ni sheitan, si Allah. Hiki ni katika baadhi ya visa alivyovielezea Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah kuhusu huyu Abdul Qadir al-Jailani rahimahullah al-madhlum. Mmoja katika mashekhe walikuwa katika haji kule Arafa, inda Jabali Rahma. Qala wa kana hunaka wahidun min as-Sudan, alikuwepo hapo mmoja katika wa Sudani. Wayadhharu annahu min ulamaihim, asema inadhihiri kwamba huyu ni katika maulama wa kule Sudani. Wa kana daidanuhu an yaqul ya Abdul Qadir anjina, ya Abdul Qadir khudh bi aidina, ya Abdul Qadir anta maladhuna. Alikuwa akiomba hivyo, akifanya istighatha kwa Abdul Qadir al-Jailani pale katika Arafa, na yeye ni haji. Ewe Abdul Qadir tuokoe, ewe Abdul Qadir ikamate mikono yetu, ewe Abdul Qadir wewe ndiyo mategemeo yetu. Huyo Msudani anasema kwa sauti kubwa, yaqulu fatakallamtu ma'ahu faqabalani biqawlihi innahu la tanzilu qatratun minas samaa illa amara biha Abdul Qadir al-Jailani. Asema baada ya kumsema naye kwa njia nzuri, akanambia wewe hujui, mvua, tone la mvua halishuki isipokuwa ni kwamba Abdul Qadir ameshaamrisha hilo tone la mvua lishuke. Wala tambutu habbatun fil ardi illa ba'da ma ya'dhanu fiha Abdul Qadir, mmea haumei hapa katika ardhi isipokuwa baada ya kutoa idhni huyo Abdul Qadir al-Jailani. Huyo ni min ulamai Sudan. Hii yasema la shakka anna hadha min athar tilka alhikayat allati nasharaha haulai aljahala. Kwa hiyo masufi walimzushia mambo mengi, na yeye ni bari, yeye ni bari katika mambo haya yote wanaoyaelezea. As-sufiyun ma hadha الشيخ الجليل kanu yusayirunahu wathanan yu'badu min duni llah, walikuwa wakimfanya ni sanamu linaloabudiwa min duni llah, badali ya Allah, bitawafi ala qabrihi, kwa kutufu juu ya kabri yake, Wassalatu ilayhi, na kuswali kulielekea kabri lake, wadhabhi, na kumchinjia, wa taqdimi alqarrabin, walistighathati bihi wa ghairi dhalik, mengine mengi walikuwa wakimfanyia baada ya kufa kwake. Haya yote ni baada ya kufa kwake. Wakati alipokuwa hai hawakuthubutu kumfanyia ushirikina huu, lakini baada ya kufa kwake wakawa wanamfanyia mambo haya, na mpaka leo kuna watu masufi hawamjui, bado wanafanya ushirikina kwa huyo Abdul Qadir Jailani, kwa sababu kaburi lake mpaka sasa lipo kule Iraq, mpaka sasa kaburi lake lipo. Qala Sheikh Abdul Rahman ibn Hasan fi kashfi ma alqahu Iblisu min albahraji wattalbis, kitabu chake hicho, qal wakadhalika ma kana yafaluhu ahlu al-Iraq wal-Maghrib was-sawahil min albinai ala qabri Abdul Qadir al-Jailani, walioyafanya watu wa Iraq na watu wa Maghrib kujengea kabri la huyu Abdul Qadir al-Jailani, wa binai al-mashahid liibadati Abdul Qadir kalmashhad alladhi fi aqsa al-Maghrib, wayunadunahu min masafati shahr, wanamuita kwa masafa ya mwezi mmoja. Mtu anamuita Abdul Qadir ya Abdul Qadir Jailani, nataka kadha, nataka kadha, nataka kadha, masafati sana, shahr, bal sana, bali masafa ya mwaka mzima wanafanya istighatha kwa huyu Abdul Qadir Jailani, litafriji kurubatihim, ili awaondoshee shida zao na matatizo yao, wa ighathati lahafatihim, wayataqiduna annahu min tilka almasafa yasma'u da'iya wa yujibu munadiya, wanaitakidi kwamba kwa masafa hao ya mbali huyo Abdul Qadir anamsikia huyo anayefanya istighatha na anamjibu. Yaqulu qailuhum innahu yasma'u wa ma'a sama'ihi yanfa', yeye anasikia na pamoja na kusikia ananufaisha. Hao masufi wa sasa pia wasio wanafanya hivyo, wanasema hivyo. Juzi juzi nilieleza katika khutba, kuna sufi mmoja mbele ya kabri ya Mama Khadija radhiallahu anha kule Makka, Makbaratul Hajun, anasema maiti anaweza akakunufaisha, pia maiti anaweza akakudhuru. Anasema hivyo bila aibu wala haya, na anasema hawakwenda kufanya ushirikina pale, hawakwenda kufanya ushirikina, lakini anasema hivyo, maiti unaweza ukamuomba akakunufaisha na maiti anaweza akakudhuru, kama vile anavyoweza kukunufaisha aliye hai, na pia aliyekufa anaweza akakunufaisha na akakudhuru. Halafu anasema hakwenda kufanya ushirikina, na huo nini huo? Ni tauhidi hiyo. Halafu asivyo na heshima na adabu, anasema hii akida hii ndiyo aliyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii akida hii ya kumuomba maiti na kwamba maiti ananufaisha ndiyo akida aliyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anamzulia Mtume wazi wazi. Mtume kafundisha tauhid na kutahadharisha ushirikina. Hakufundisha ushirikina Mtume. Mtume katahadharisha ushirikina. Wewe wafundisha ushirikina badala ya kufundisha tauhid. Kwa hiyo masufi mpaka leo huyu anamfanyia istighatha Abdul Qadir al-Jailani, wa huwa min dhalika bara min hadha shirk. Yaqulu wa huwa lamma kana hayyan yasma'u wa yubsir lam ya'taqid ahadun fihi annahu yasma'u man nadahu min wara'i jidar thumma ba'da mautihi sara minhum ma sar. Hawa masufi kabla hajafa alipokuwa hai anasikia, anaona, hakuna yoyote katika wao anaitakidi kwamba anasikia aliyemuita min warai jidar, nyuma tu ya ukuta, hakuna anayesema hivyo. Lakini baada ya kufa wanasema kule ndani ya kabri anasikia. Kazi kwa Iraq, hapa watu wanamfanyia istighatha Kenya. Kuna ushirikina zaidi ya huo? Ha? Kuna ushirikina zaidi ya huo? Halafu wakiitwa ni kuburiyun wasema watukano, wakufurishwa.
Sasa huo si ni shirki hiyo, mwamfanyia istighatha Abdul Qadir al-Jailani badala ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo itikadi yao hiyo ya masufi, yakulu falau jaza fi haqqi Abdul Qadir al-Jailani lajaza fi haqqi man huwa afdalu minhu bi adhaf. Lau ingejuzu katika haki ya Abdul Qadir al-Jailani haya mambo wanaoyafanya, basi ingejuzu kwa aliye bora kuliko yeye kwa zaidi ya mara nyingi. Kuna watu bora kuliko yeye min al-khulafai ar-rashidin was-sabiqin al-awwalin wal-a'immati al-muhtadin wa ka'ayani at-tabi'in. La shakka kwamba Abu Bakr as-Siddiq, makhalifa wanne wote ni bora kuliko huyu, bali wengineo tabi'un, kuna wengine ambao ni bora kuliko huyu na walikuwa na karamati, mbona hawakumfanyia mambo haya? Kwa hiyo la shaka annahu lahu fadlun wa din, hakuna shaka kwamba alikuwa na fadhila katika dini, alikuwa ni mwana wa chuoni, alikuwa ana zuhud. Lakini kuna aktharu ashabi limami Ahmad afdalu minhu bikathir, kuna maulama wa Imamu Ahmad ambao ni bora kuliko yeye kwa ilmu na kwa mambo mengi, huyu Abdul Qadir al-Jailani. Wakadhalika al-Imamu Ahmad mwenyewe, al-Imamu Ahmad ni bora kuliko huyu, huyu ni mwanafunzi tu wa Imamu Ahmad. Kwa hiyo kuna watu bora kuliko yeye, hususan makhalifa wanne wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na walikuwa na karamat, lakini hawakufanyiwa ushirikina kama alivyofanyiwa huyu madhlum Abdul Qadir al-Jailani rahimahullah. Falaysa huwa afdalu min al-Fudail ibn Iyad, si bora kuliko al-Fudail ibn Iyad wala wengineo. Bal ahlul ilmi ya'rifun wa ya'lamun anna haulai afdalu minhu fahuwa fadilun binisbati liman dunahu mafdhulun binisbati ila man dhakarna min al-a'immati qablahu. Hapana shaka kwamba ni fadhil kwa kunasibiana na wale walio chini yake, amewazidi, lakini na yeye ni mafdhul, amezidiwa na wengine wengi, amezidiwa na salaf wengi, masahaba, tabi'in, kuna wengine wengi wamemzidi kwa fadhila na kwa ilmu. Kama alikuwa na karamat, na wengineo katika masahaba pia walikuwa na karamat. Wama afatul akhbari illa ruwatuha, hawa wapokezi wake hawa ndio afa na balaa za hizi hadithi na akhbar. Yaqul fa in sahha minha shay'un fakaramatu sahabati a'zamu, ikisihi kwamba alikuwa na vitu katika karamati, karama za masahaba ni kubwa zaidi. Umar ibn Khattab, Ali radhiyallahu anhu, wote walikuwa na karamati nyingi, lakini falam yu'badu min dunillah, hawakuabudiwa badali ya Allah wala hawakufanyiwa istighatha. Na jambo la karama, mambo ambayo si kawaida kutokea kwa mtu, haya ni mambo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anamuwafikisha mtu anafanya mambo ambayo sio ya kawaida, si kwamba ni yeye mwenyewe nafsi yake. Hii ni fi'lullahi ta'ala. Mtu anafanya mambo kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala na kutaka kwake, si yeye mwenyewe anayefanya karamati hizo. Kwa hiyo Sheikh Abdul Qadir Jailani ni madhlum, na wakati ule wakati tuko katika zile madaris za kisufi, ilikuwa mtu akiitwa Abdul Qadir anajivuna, anajivuna manake ana jina la huyo wali mkubwa sana, ana karama nyingi sana. Kwa mtu akiitwa Abdul Qadir alikuwa anajivuna, bali wengine Abdul Qadir Jailani qaddasa Allahu sirrahu.
Lakini Sheikh Abdul Qadir Jailani rahimahullah alikuwa ni mtu mwema na ametunga vitabu vya aqida sahiha salima, aqida ya Mtume sallam na masahaba wake. Yaqulu rahimahullah fi kitabihi Al-Fath Ar-Rabbani: ya man yashku al-khalqa bimasaibihi, ايش ينفعك شكواك؟ لا ينفعونك ولا يضرونك، وإذا اعتمدت عليهم أشركت في باب الحق عز وجل يبعدونك وفي سخطه يوقعونك. ويلك أما تستحي أن تطلب من غير الله وهو أقرب إليك من غيره. يقول تعالى: فلا تدعوا مع الله أحدا. Sheikh Abdul Qadir Jailani rahimahullah katika kitabu chake Al-Fathu Rabbani anasema, ewe mwenye kushtakia viumbe matatizo yake, vipi nani atakunufaisha katika mashtaka yako hayo katika hawa viumbe? Hawezi wakakunufaisha wala wakakudhuru. Wa idha i'tamadta alaihim ashrakta fi babi alhaqi azza wa jalla, ukiwategemea viumbe umefanya ushirikina katika upande wa Allah azza wa jalla. Yubidunaka, wanakuweka mbali na Allah, na katika machukivu ya Allah ghadhabu zake wanakuingiza. Wailaka, halaka ni yako. Ama tastahi an tatluba min ghairi llah wa huwa aqrabu ilayka min ghairihi, huoni haya wewe wamuomba asiyekuwa Allah wakati Allah yuko karibu na wewe zaidi kuliko mwingine. Yaqulu ta'ala fala tad'u ma'a Allahi ahada, usimuombe yoyote pamoja na Allah. Waqala liwaladihi inda maradhi mautihi, alimwambia mtoto wake wakati akiwa katika maradhi ya kufa kwake, la takhaf ahadan wala tarjuh wa awkil alhawaija kullaha ila Allah watlubaha minhu. Anamwambia mtoto wake na kumpa wasia, usimwogope yoyote wala usimtarajie yoyote katika mambo yako, na tegemeza haja zako zote kwa Allah. Watlubaha minhu, zitake haja zako kutokana na Allah subhanahu wa ta'ala. Wala tathiq bi ahadin siwa Allahi azza wa jalla, wala usimtegemee yoyote isipokuwa Allah azza wa jalla. Wala ta'tamid illa alayhi subhanahu wa jima'ul kulli tauhid. Akamalizia jumla hayo yote ni tauhid, kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Sheikh Abdul Qadir Jailani kana ala aqidati salaf ahli alhadith. Kadhalik qala fi kitabihi Tuhfati almuttaqin wa Sabil alarifin fi bab ikhtilaf almadhahib fi sifati Allah azza wa jalla. Kitabu chake hicho Tuhfatul Muttaqin wa Sabilul Arifin, katika mlango ule wa ikhtilafu almadhahib katika sifa za Allah azza wa jalla, wa fi dhikri ikhtilafi an-nasi fil waqfi inda qawlihi wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah. Katika ikhtilaf ya watu katika kusimama waqf wa qiraa inda qawlihi wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah. Huwa alladhi anzala alayka alkitaba minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitab wa ukharu mutashabihat فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله. هنا وقف. فذكر ذلك أن هذا وقف وما يعلم تأويله إلا الله. قال إسحاق في العلم إلى أن قال والله تعالى بذاته على عرشه علمه محيط بكل مكان. Akasema hivyo Sheikh Abdul Qadir Jailani akieleza aqidatu salaf fi uluwi Allah subhanahu wa ta'ala wastiwaihi ala arshi.
Asema wallahu ta'ala bidhatihi ala al-arshi, Allah subhanahu wa ta'ala kwa dhati yake yuko juu ya arshi. Ilmuhu muhitun bikulli makan, ujuzi wake unazungukia kila mahali, pamoja na kwamba yuko juu ya arshi. Kisha akasema walwaqfu inda ahli alhaqi ala qawlihi illa Allah, waqfu kwa watu wa haki ahli sunnati wal jamaa ni katika kauli hii illa Allah, wama ya'lamu tawilahu illa Allah, hawajui tafsiri ya Qur'ani isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa wale masufi hawa wama ya'lamu tawilahu illa Allah warasikhuna fil ilm, la ha الوقف عند أهل الحق وما يعلم تاويله إلا الله والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا. يقول وقد روي ذلك عن فاطمة بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم، limepokewa hilo kwa Fatima binti wa Mtume صلى الله عليه وسلم. Wa hadha alwaqfu hasan liman i'taqada anna Allah bidhatihi ala al'arshi wa ya'lamu ma fi as-samawati wal ard. Asema waqfu ni hasan kwa anaitakidi kwamba Allah kwa dhati yake yuko juu ya arshi na anajua yaliyo mbinguni na yaliyo ardhini. Ila an qal wa waqafa jama'atun min munkiri istiwa'i rabbi azza wa jalla ala qawlihi arrahmanu ala al'arshi istawa, wabtada'u biqawlihi istawa lahu ma fi samawati wa ma fi al-ardi. Anasema kundi la wale wanaokanusha istiwa'u rabbi azza wa jalla ala arshihi, wale wanaopinga kwamba Allah yani lam yastawi ala arshihi, wanasema Allah yuko kila mahali. Hii ni itikadi ya Jahmiya, wakaingia Ashaira, wale wanaojitia kwamba ni Ashaira wakaingia katika itikadi hiyo kwamba Allah yuko kila mahali, na wala hawana dalili hata moja, hawana dalili katika Qur'an wala Sunna. Dalili iliyoko zilizoko katika Qur'ani nyingi ni kwamba Ar-Rahmanu ala al-arshi istawa, Allah amelingana sawa juu ya arshi yake. Hizi ndio dalili zilizoko katika Qur'ani. Sasa anasema wale wanaokanusha istiwa'u rabbi ala al-arshi, wao wanasimama hapa wanasema Ar-Rahmanu ala al-arshi istawa lahu ma fi samawati wa ma fi al-ardi, kwa ajili ya kupinga hii istiwa ala al-arshi. Wanaunganisha istawa lahu ma fi samawati wa ma fi al-ardi, badala ya kusimama Ar-Rahmanu ala al-arshi istawa, la, wanasema hapa si wakfu, wanasema Ar-Rahmanu ala al-arshi istawa lahu ma fi samawati wa ma fi al-ardi. Hawa ni wanaopinga nini? Istiwa'u Allahi ala arshihi. Yuriduna bidhalik nafya listiwa'i alladhi wasafa bihi nafsah, hawa wanakusudia kwa hilo kukanusha istiwa'u alladhi wasafa bihi nafsah, istiwa ambayo Allah ameisifia nafsi yake. Allah ameisifu nafsi yake kwamba istawa ala al-arsh. Wa hadha khata'un minhum, asema hili ni kosa la hawa wanaofanya wakfu hapa katika Ar-Rahmanu ala al-arshi, wakasimama hapa. Lianna Allah ta'ala istawa bidhatihi, sababu Allah amelingana sawa kwa dhati yake. Waqala rahimahullah fi kitabihi al-Ghunya, amma ma'rifatu as-sani'i bil ayat wad-dalalat ala al-wajhi al-ikhtisar fahuwa an ta'rifa wa tatayaqana anna Allah wahidun ahadun, ila an qala wa huwa bijihati al-uluwi mustawin ala al-arshi muhtawin ala al-mulk muhitun ilmuhu bil ashya ilayhi yas'adu al-kalimu at-tayyib wal-amalu as-salihu yarfa'u yudabbiru al-amra min as-samai ila al-ardi thumma ya'ruju ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu 1000 sanatin mimma ta'uddun. Haya ameeleza Sheikh Abdul Qadir Jailani rahimahullah katika kitabu chake Al-Ghunya, Aqida ya Salaf Ashabi al-Hadith.
Anasema Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu, mwenye kulingana sawa juu ya arshi yake, ni mwenye kumiliki kila kitu, ujuzi wake unajua vitu vyote. Ilaihi yas'adu al-kalimu at-tayyib wal 'amalu as-salihu yarfa'uhu, kwake yeye hupanda maneno mazuri na amali njema kurufaisha maneno hayo. Yudabbiru al-amra min as-samai ila al-ardi thumma ya'ruju ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu alf sanatin mimma ta'uddun. Yaqulu wala yajuzu wasfuhu biannahu fi kulli makan, haijuzu kumsifu Allah kwamba yuko kila mahali, bali yuqalu innahu fi samai ala al-arshi istawa, bali inasemwa yeye yuko mbinguni Allah amelingana sawa juu ya arshi yake. Qala ta'ala arrahmanu ala al-arshi istawa, wasaqa ayat wa ahadith, kisha akaleta aya nyingi na hadithi zinazothibitisha aqida hii ya ahli sunnati wal jamaa. Thumma qala rahimahullah wa yanbaghi itlaqu sifati listiwa min ghairi ta'wil, inatakiwa kutaja na kuiita sifa hii ya istiwaullah, kulingana sawa Allah juu ya arshi yake bila kufanyia ta'wil. Wa annahu istiwa'u dhati ala al-arshi istawa, qala Allah ta'ala ar-rahmanu ala al-arshi istawa, wasaqa ayat wa ahadith. Allah subhanahu wa ta'ala amelingana sawa kwa dhati yake juu ya arshi, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala ar-rahmanu ala al-arshi istawa. Na aya hii haikuja mara moja wala mara mbili katika Qur'an, ni mara nyingi. Kisha akataja aya nyingine na hadithi nyingine zinazothibitisha aqida hii ya ahli sunnati wal jamaa. Thumma qala wayanbaghi itlaqu sifati listiwa min ghairi ta'wil, bila kuifanyia ta'wil. Wa annahu istiwa'u dhati ala al-arshi, dhati yake Allah subhanahu wa ta'ala amelingana sawa juu ya arshi yake. Sasa hawa Ashaira wanafanyia ta'wil, wanasema ni istaula, wanasema arrahmanu ala arshi istawa, istawa bimaana istaula, na hakuna katika lugha istawa kwa maana istaula, hakuna katika lugha istawa kwa maana irtafaa, ala, ndiyo maana istiwa katika lugha. Hakuna katika maana ya lugha hata mwana wa chuoni mmoja katika lugha wa lugha aliyesema kwamba istawa ina maana istaula, ametawalia. Na hii ndivyo ilivyo katika hizi tafsiri za Kiswahili hizi zilizofasiriwa na hao Waswahili wa huko, mashekhe wa Kiswahili wa huko East Africa. Kila anayetafsiri Qur'ani anafasiri hivyo, Ar-Rahmanu arshi istawa, kwa maana ametawalia. Hiyo ndio taawili, hii ndio taawili ya hawa Ashaira wanaofasiri taawili ya makosa ya istiwa, kufasiri ni istila. Hii ni tafsiri ya makosa. Thumma qala wa kaunuhu ala al-arshi madhkurun fi kulli kitabin unzila ala kulli nabiyyin ursila bila kaifi. Asema kuwa Allah yuko juu ya arshi, jambo hili limetajwa katika kila kitabu kilichoteremshwa juu ya kila mtume, bila kaifi, bila kutia kaifia kwamba amestawi vipi. Kama alivyoulizwa alimamu Malik, alivyoulizwa istiwa, kaifa stawa, Imam Malik madha ajaba? Alistiwa'u ma'lum wal kaifu majhul wal imanu bihi wajib was-su'alu anhu bid'a. Hatujui kaifia ya istiwa yake kama tusivyojua kaifia ya sifa zake zote Allah subhanahu wa ta'ala. Alistiwa'u ma'lum, kulingana sawa kunajulikana, wal kaifu majhul, hiyo namna yake haijulikani. Walimanu bihi wajib, na kuamini ni lazima, kwa sababu ipo katika Qur'ani na Sunna, lazima kuamini istiwa'u rahmani ala arshihi. Wasualu anhu bid'a, kuulizia hii kaifia ya istiwa ni uzushi. Mtu hatakii kuuliza kaifia ya sifa yoyote katika sifa za Allah. Lazima tuziamini sifa za Allah na tuzithibitishe kama walivyothibitisha Ahlusunnati wal Jamaa, lakini kuulizia namna yake haifai hata kuuliza. يقول شيخ الإسلام في لاميته: وجميع آيات الصفات نمرها حتما كما نطق الطراز الأول. وجميع آيات الصفات نمرها حتما، aya zote za sifa za Allah tunazipitisha vile vile zilivyo, kama alivyothibitisha at-tirazu al-awwal as-salaf as-salih ridwanullahi ta'ala alayhim, bila ta'wil wala takyif wala tahrif wala ta'til wala tamthil wala chochote. Hii ndiyo aqida ya ahli sunna wal jamaa, na ndiyo aqida aliyokuwa nayo hadha Sheikh al-Jalil Abdul Qadir al-Jailani rahimahullah. Yaqulu hadha nafsu kalamihi rahimahullah fi al-Ghunya, wa hadha min kitabi اجتماع الجيوش الإسلامية على غزو المعطلة والجهمية شيخ الإسلام ابن القيم شمس الدين ابن القيم رحمه الله. Kwa hiyo masufi ni warongo katika kumwadhimisha huyu Abdul Qadir al-Jailani, wala si mwenzao. Sijui kama masufi wananisikia, sijui kama wanisikia masufi. Kama mnanisikiliza masufi, mjue kwamba Abdul Qadir al-Jailani si mwenzenu. Huyu kana salafiyan ala aqidati ahli sunnati wal jamaa, huyu alikuwa ni salafi na ametunga vitabu vya aqida salafia na manhaji salaf, si mwenzenu kabisa. Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah akielezea usufi anasema as-sufia kalimatun qila innaha mushtaqatun min as-safa wa qila innaha mushtaqatun min as-safwa wa qila innaha mushtaqatun min as-suf wa huwa al-aqrab li'annahum kanu ibana dhuhurihim yartadduna al-albisa min as-suf taqashshufan wa tazahuda. Neno sufia anasema linatokana ima limechukuliwa katika neno safa, na imesema kwamba linachukuliwa katika neno safwa. Waqila innaha mushtaqatun min as-suf, na hii ndiyo iko karibu zaidi, sababu wao walipodhihiri hawa masufi walikuwa wakivaa nguo za sufi takashufan, kwa ajili ya kujionyesha kwamba wao wanachukia dunia, watazahuda. Wasufia laha turuqun mutaaddida, sufia wana njia nyingi. Yaqul tasilu bihim ahyanan ila al-kufr, njia nyingine zinawapelekea kwenye ukafiri. Haithu yasiluna ila alqawli biwihdati alwujud wa annahum la yushahiduna illa ar-rabba. Akida nyingi za kisufi zina akida hii, turuki nyingi za kisufi zina akida hii ya wihdati alwujud, kila kitu kinachopatikana ni Allah, wihdati alwujud, na kwamba hawaoni wao isipokuwa Allah, yani kila wanachokiona ni Allah, ni Mola wao, kila wanachokiona ni Mola wao. Wayataqiduna anna kulla shay'in mushahadin min ayati llahi tabaraka wa taala fa innahu huwa Allah, kila kitu wanachokiona katika miujiza ya Allah tabaraka wa taala ndiyo Allah. Yaqul wala shakka anna hadha kufrun sarihun. Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah anasema hapana shaka kwamba huu ni ukafiri wa wazi. Anasema Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah, wa ana ansahu saila an yaqraa kitaba hadhihi as-sufiyya للشيخ عبد الرحمن الوكيل رحمه الله، لأنه بين في هذا الكتاب ما كان عليه الصوفية الذين يدعون أو يزعمون أنهم أهل الصفاء والمعرفة بالله عز وجل، وهم في الحقيقة أجهل الناس بالله. Asema namnasihi muulizaji aliyeuliza swali hili asome kitabu hadhihi sufia cha Sheikh Abdurrahman al-Wakil rahimahullah, kwa sababu ameweka wazi ndani ya kitabu hiki yale mambo waliokuwa nayo masufi Ambao wanadai kwamba wao ni ahlus safa, ni watu wasafi wanaomjua Allah azza wa jalla, na wao katika hakika ni ajhalu nnasi billah, hawamjui Allah azza wa jalla. Lianna a'lama nnasi billahi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam thumma khulafa'u rashidun fi hadhihi al-umma thumma at-tabi'una, kisha masahaba, thumma at-tabi'una lahum biihsan, haulai a'rafu nnas, hawa ndio watu wanaomjua sana Allah. Wa kana man salaka sabilan ghaira sabilihim fa inna fihi min aljahli billah bimiqdari ma naa an tariqi nabii sallallahu alaihi wasallam wa khulafaihi rashidin. Sheikh Ibn Uthaymeen anamalizia asema, yoyote ambaye anafuata njia isiyokuwa njia ya hao, njia ya hao waliopita ambao ni salaf, fa inna fihi min aljahli billah, huyu anakutomjua Allah, bimiqdari ma naa bihi an tariqi nabii sallallahu alaihi wasallam wa khulafaihi rashidin, kwa kiasi cha alivyo mbali na njia hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na makhalifa wake waongofu. Kwa hiyo masufi ni waongo katika mambo wanaomzushia huyu Abdul Qadir al-Jailani. Na masufi, unajua masufi katika mambo yao yanayowazuzua ni mtu kuwa ana nasaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tayari. Wakishamjua kwamba huyu nasaba yake kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam tayari wanamuadhimisha, kama Mashia. Naam, Mtume sallallahu alaihi wasallam amehimiza na kuamrisha watu Waislamu wawapende Ahlul Bait, wawaheshimu Ahlul Bait, wawanusuru Ahlul Bait, lakini si kuwafanyia ghuluu na kuwafanyia istighatha kama hao mashia wanavyofanya, ndio masufi wanavyofanya kwa wale ambao wana nasaba za Mtume sallallahu alaihi wasallam wanaowaita masharifu. Sharifu hata kama mlaji miraa wanamuadhimisha. Sasa usharifu gani wa kula miraa? Hakuna usharifu wa kula miraa. Kwa hiyo naam, Ahlul Bait, Mtume sallallahu alaihi wasallam amehimiza Waislamu wawaheshimu, wawapende Ahlul Bait kama ilivyokuja katika Qur'ani. Lakini mambo wanaoyafanya hawa ni kama mambo wanaoyafanya Mashia kwa Hussein, ya Hussein ya Hussein, ndio hawa ya Abdul Qadir Jailani na Abdul Qadir na Hussein wako mbali na hao ushirikina wanaofanya Mashia na Masufi. Kwa hiyo wajue kwamba Masufi Abdul Qadir Jailani si mwenzao. Abdul Qadir Jailani kana salafiyan ala aqidati ahli sunnati wal jamaa ashabi alhadith. Haya ndiyo niliyokusudia kuyaelezea katika muhadhara huu wa kwanza wa daura hii ya pili, dauratul Imami Ash-Shafi'i rahimahullah. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka.